Kuna faida ambazo mama nazo anazipata wakati anapomnyonyesha mtoto wake. Faida ya kwanza ni kujenga mahusiano kati yake na mtoto wake. Na hapa tunapata changamoto, akina baba wengi huwa wanalalamika, mimi mbona mtoto wangu hanipendi? Lakini kumbuke kabisa, wakina baba, mama anapojifungua unatakiwa uwe karibu na mke wako. Moja wapo ambacho unachopaswa ni kuweza kumkumbatia mtoto wako, unaona kama mama anapomkumbatia. Na unapomkumbatia, na maana ule mtoto unatengeneza bondi, yani unatengeneza yale mahusiano ya karibu kati ya baba na mama au kati ya mama na mtoto wake. Kwa hiyo hii inakwenda kwa wote, na tujizoeshe kufanya hivi ili baadaye tusilalamike kwamba watoto hawatupendi tuko baadaye. Lakini faida nyingine ambayo anaipata mama ukiacha kujenga mahusiano ya karibu, lakini inamsaidia mama kurudisha tumbo lake la uzazi. Kuna kichocheo ambacho kinafanya kazi ambacho mara nyingi mama anaponyonyesha kinaenda kutoa mawasiliano katika tumbo lake. Kwa mfano kuna hichi wanaita nani, oxytocin. Oxytocin ni kichocheo ambacho kazi yake kukaza misuli. Kwa hiyo maziwa ya mama yanapotengenezwa kuna kile kichocheo kinaitwa prolactin kinapokuwa kinatengeneza maziwa. Kwa hiyo ile oxytocin kazi yake kule ni kama kukaza ile misuli ili maziwa yaweze kutoka. Sasa kile kinafanya kazi mpaka kwenye tumbo la mama kule, kikikaza misuli ile, kwa hiyo inasaidia yule mama kama alikuwa kwenye siku zake na damu inatoka, inamsaidia kukata ile damu. Kwa mfano kuna wale akina mama wakinyonyesha wanapata maumivu makali sana, wengine unakuta wanakuwa na tabia ya kuacha kunyonyesha watoto wao. Sisi tunawashauri wanyonyeshe kwa sababu kuna hayo mahusiano, hivyo vichocheo ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja na kusaidia pia kurudisha tumbo la mama. Lakini pia mama anaponyonyesha inasaidia pia kumpunguzia matatizo mfano ya saratani ya shingo ya uzazi na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri sana mama anaponyonyesha kwamba na yeye pia anapata faida hiyo.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, TFNC.